Karibu ndugu mtazamaji kwenye Saa ya Uzima katika chaneli hii ya Habari Njema TV. Tunakukaribisha tena katika jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine tena yenye kupendeza ambapo tunaendelea kuletea maneno ya uzima. Aisee, karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Ni karibuni sana jamani, maana
Asante, asante.
Ya, asante sana.
tangu wiki iliyopita nimeona maoni mbalimbali ya watazamaji,
Ndio, ndio, ndio.
Ya,
lakini wamesema tumekuwa ni baraka sana.
Amina,
ya kabisa.
Kwa hiyo karibuni tena, tuendelee kuwapa maneno ya uzima.
amina, amina. Asante sana, asante sana.
Karibu sana ndugu yangu Mpesa, karibu sana ndugu yangu Apostle.
Asante. Kama kawaida hapa kazi bado inaendelea na mpaka tuhakikishe kwamba kuna mtu mmoja
Ya, ya, ya,
Anakubali.
anakubali, kwa sababu bila hivi ndugu yangu mambo ni magumu.
ya.
Nimepata maoni mbalimbali, lakini kuna wengine bado wana ukakasi,
Yeah.
Mm.
na ukakasi sioni kama ni kitu kibaya, kwa sababu hata Yesu mwenyewe watu walikuwa wanamuonea ukakasi.
Kuna ukakasi wa maneno yake, yalikuwa na ukakasi.
Maneno yake ukakasi. Kwa hiyo maneno ya Yesu yana ukakasi, na ukiona ukakasi haujaja bado hujapokea hiyo neema.
Ya. Ah.
Ukiona ukakasi unakuja, ujue hiyo ni neema inakuja mbele yako.
Ndio inakuja mbele yako, yeah.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu.
Yes.
Mm.
Wiki iliyopita tulikuwa tuna somo linaloitwa mti wa uzima na sheria, kwa maana ya Torati.
Yeah.
Tukazungumzia kwa mapana yale pale yale, lakini tukaenda tukaachia katikati kwa maana kwamba muda ulikuwa umeisha.
Yeah.
Lakini leo tunataka tuendeleze ile somo lile. Tuendeleze ile somo kwa maana kwamba tujue kwamba kwa nini Mungu anatupenda lakini inaonekana kama hatupendi vile. Unajua Mungu tunayemsema sisi na yule Mungu ambaye anasemwa duniani ni tofauti. Mungu anayesema duniani ni yule Mungu mkali, mwenye hasira, Mungu ambaye atakuja kuchukua dunia afu ataikunja kunja kama karatasi. Huyo Mungu huyo ndio ambaye yuko duniani kwa sasa hivi ametamalaki. Lakini Mungu wa sasa hivi ambaye tuliokuwa naye, ambaye tunamtangaza leo, ni Mungu mwenye huruma, mwenye rehema,
Mm.
Mwenye upendo.
mwenye upendo, ambaye hata yakumbuka tena makosa yetu.
Yeah.
Yaani amesamehe hata kumbuka tena. Huyo ndio Mungu tuliokuwa naye.
Ndio tunataka tumwambie ndugu mtazamaji.
Ndio huyo Mungu ambaye tutataka. Yaani Mungu ambaye nyinyi mmenakilishwa kwamba huyu Mungu ni wa maadhabu, huyu atakunja dunia, sijui atafanya nini. Huyo sio Mungu huyo. Mungu aliyokuwepo sasa hivi. Biblia inasema yani aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Yeah.
Hiyo unaelewa hiyo kitu?
Yeah.
Imekaa vizuri hiyo.
Mimi nafikiri wanaelewa. Ila sasa turudi kwako Apostle.
Ya, ndio.
Topic ameitoa hapa Kristo Mpesa, ameeleza kwamba anatamani tungezungumza hili.
Mm.
Najua hili ni somo ambalo linawatatiza wengi. Mtu ukimwambia sisi Mungu tunayemhubiri ni tofauti na yule anayefundishwa, watapata ukakasi, lakini na imani kwa neema ya Kristo watafunuliwa.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka kidogo tuzungumze kabla tujaje kwenye hii topic ambayo ni nzito.
Mm.
Mmesema baadhi ya watazamaji wana ukakasi. Kama kuna jambo lolote ambalo lina ukakasi, ni vyema tungeanza nalo ili tumtoe yule mtu kwenye ukakasi, alafu tuwaambie kwamba kwa nini huyu Mungu tunayemzungumzia sisi ni wa aina gani, na huyu ambaye anayefundishwa yeye ni wa aina gani, ili ajue kwamba ni mahali gani ambako anaweza kukaa sahihi.
Mm. Mimi kitu ambacho naweza nikazungumza, kuna meseji moja nilipata.
Yeah.
Mmoja wa wafuatiliaji alinitumia meseji akasema, nyinyi mnasema kwamba Torati na Kristo haviwezi kukaa pamoja. Mbona Kristo sasa huyu ambao nyinyi mnamsema kwamba ndo mwenyewe amesema kwamba hajaja kutangua Torati? Nyinyi ni akina nani mseme kwamba Torati na Kristo haviwezi kukaa pamoja? Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nikamwambia haya masuala haya ukiwa katika hali ya mwili huwezi kuyaelewa.
Yeah.
Kwa maana mambo ya rohoni hutambulikana na mambo na au wanaoweza kujua mambo ya rohoni ni wale watu ambao wako ndani ya roho.
Ya rohoni. Ya roho.
Unaona bwana. Kwa hiyo nikamwambia kwamba amesema, lakini nyinyi mmekariri tu hicho kwamba amesema kwamba hajaja kutangua. Lakini kumbuka amesema bali kukamilisha.
Kuikamilisha.
Amekuja kukamilisha. Kukamilisha nini? Kukamilisha kwamba Torati ilipoishia iwe hapo.
Ndio maana kuna mahali anasema kwamba nabii wa mwisho ni Yohana. Kwamba yeye kutoka pale, anasema kutoka Yohana kuja huko ndio mambo hayo yalikuwepo ya Torati, lakini kuanzia yeye kuja huko maana yake kuna kitu kinachoitwa neema.
Mm. Ni neema tu.
Neema, neema.
Ni neema tu. Kwa hiyo nikasema kwamba hivi vitu Lazima ukae chini umruhusu Kristo aingie ndani yako, afu aanze kukufunulia haya mambo.
Yeah. Yeah. Lakini pia mimi nafikiri kwenye somo la Jumapili ambayo tulikuwa tunazungumza, Kristo Mpesa hapa alifafanua vizuri.
Ndio.
Akasema hivi, akazungumza kwa habari ya kuumbwa kwa ulimwengu, akazungumza kwa habari ya Adamu, akazungumza kwa habari ya mti wa uzima, wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa uzima ambao Mungu aliweka mipaka sasa kwamba wale watu wasije wakaule ule. Manake ule mti wa uzima ilizungumzwa, nafikiri ndugu mtazamaji ukiangalia kwenye somo lililopita unaweza ukafahamu kwa undani hichi kitu kwamba tulisema kwamba baada ya wale watu kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana ya Torati, kujua mabaya na mema, Mungu aliamua kuwatenga tena. Biblia inasema akaweka makerubi na mapanga ya moto ili wasiukaribie ule mti wa uzima. Sasa unaweza ukaona kwamba Kristo na Torati jinsi gani Mungu ameweka uzio mkubwa sana hapo. Umeona? Yani nafikiri ile somo mtu kama akilielewa kiroho.
Yeah.
Unajua wengine wanaangalia kwa mwili, lakini kiroho ilikuwa na maana hii ambayo inazungumzwa sasa.
Halafu labda kwa kumsaidia mtazamaji bwana, ni kwamba watu wanachukulia mambo kimwili sana.
Yeah.
Lakini ukichukulia kiroho ni kwamba Mungu anataka kufanya kazi ndani ya mtu.
Yeah.
Mungu hataki kusaidiana na nguvu ya aina yoyote nyingine. Anataka yeye ndo afanye. Yaani wewe uwe yani huna kitu, yeye ndo aingie afanye. Sio afanye afu amesaidiana na Kilian. Ila afanye yeye, na ndio wokovu maana yake. Anasema yeye anataka aingie ndani mwako ili ale pamoja na wewe, akae pamoja na wewe. Maana yake ni nini?
Yeah.
Anataka akili yako yote uiondoe, alafu akae yeye.
Au paleti yeye.
Yaani wewe kitu ambacho unatakiwa kukifanya wewe ni kimoja tu, ni kumwamini Kristo ili Kristo apate kuingia ndani yako. Akishaingia ndani yako, hayo mambo mengine ya kuhusu ni ya kwake yeye.
Oh.
Anaposema kwamba sisi ni hekalu. Unanielewa? Hivi hekalu tutumie tu akili za kawaida. Hekalu si jengo.
Jengo.
Maanake lile hekalu linaweza hivi linaweza likasaidiana na mtu akiwa ndani ya jengo. Maanake halitingishiki, lenyewe limekaa kama jengo.
Limetulia.
Sasa mambo yanayoendelea ndani ya jengo yanaendeshwa na yaliyoko ndani ya jengo.
Na yuko
Yeah, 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 yeah.
Yaani yuko ndani ya jengo. Kwa hiyo hii issue wala Torati manake ni sheria, mtu umepangiwa masheria yako, fanya hivi, fanya hivi.
Yeah.
Lakini Mungu yuko kinyume na Torati kwa sababu gani? Anataka yeye ndio afanye badala ya wewe kufanya.
Yeah.
Na ndio maana sio sisi, sio kwamba tumesema watu wazini usijui waibe, hatujasema hivyo, ila tunasema hivi, isiwe ni kwa nguvu ya sisi kusema, isiwe ni kwa nguvu ya sheria, ila iwe ni kwa nguvu ya yule Kristo aliyoko ndani mwako, anaenda kufanya.
Yeah. Kwamba jambo hili linafaa, jambo hili halifai.
Na ndio maana watu wanashindwa kwa nini wanasema usihukumu, usije ukahukumiwa, utapimiwa hukumu kulingana na vile unavyohukumu. Yaani unapokuwa wewe unamhukumu mtu ambaye amemwamini Kristo, hata kama amefanya kweli, ni kosa.
Yaani sisi kifupi ni kwamba sisi hatuna mamlaka hiyo ya kusema, ya kuhukumu.
Ya kuhukumu.
Hatuna.
Kwa sababu imeletwa neema, kila mtu mambo mawili tu, kuamini ama kutokuamini, ndivyo
Bas,
Basi.
vinavyo operate, viwili tu.
bas, yeah.
Vingine havipo.
Havihusiki.
Unaamini nini? Je, unaamini kachukua dhambi?
Alikuja
Unaamini nini? Je, unaamini kazi za shetani amekuja kuzimaliza? Unajua tunakwama wapi? Jamaa kaja kumaliza kazi za shetani. Kazi za shetani ni zipi? Kushitaki. Kama mshitaki wako yani hayupo, wewe nani atakaye kushitaki kwamba wewe umezini?
Anasema kwamba hati ya mashtaka imegongomelewa pale msalabani.
Msalabani.
Yaani haipo.
Haipo.
Yaani hati ya mashtaka unajua ni Torati.
Wakolosai 2 naeleza hivi.
Ya, unajua ni Torati ile. Kristo huyo, tukiendelea kujibu swali la huyo anayosema kwamba alikuja
Hakuja kutangua.
akuja kuiondoa. Anasema hivi, hati ya mashtaka. Unajua Torati au sheria ilikuwa kazi yake ni kushtaki.
No.
Ndio.
Maandiko anasema kwenye Wakolosai 2 kwamba Kristo alikuja kugongomelea hati ya mashtaka msalabani. Maana yake Torati ilienda ikaisha pale msalabani.
Yeah.
Kazi yake haioperate tena pale.
Labda ngoja nikupe mfano mdogo. Mimi ni dereva na wewe ni dereva. Mwaka ule wakati tumeanza kuendesha nani gari, kulikuwa kuna sheria moja ilikuwa inaitwa nini ile? Yaani ile unalipia nini?
Road license.
Road license. Ile ilikuwa ni mbaya. Yaani hata kama ni gari umepaki, inahesabika kule.
Yenyewe nasoma tu.
Inasoma tu ni kule. Yaani yeye yani inasoma yani unaendelea tu. Lakini watu waliuza magari yao kwa bei nafuu kwa sababu yanadaiwa. Yaani madeni makubwa kwa sababu magari ni mabovu lakini yanadaiwa. Lakini utawala ulipoingia madarakani, ikaenda sheria bungeni. Siku aliposema tumeiondoa ile sheria, Watu waliondoa mikoko yao wakaingia barabarani wakawa wanaendesha. Akikusimamisha wewe road license, wewe uko wapi wewe? Uko dunia gani wewe? Hamna kitu kama hicho. Na ndio maana kama sheria hakuna, hakuna madhambi.
Manake Biblia inasema tusingeitambua dhambi pasipo sheria. Sasa kama sheria imeshagongomelewa pale msalabani, hivi dhambi tunaitambua kwa kutumia nini hapo?
Ndio.
Hebu nisaidie hapo. Tunaitambuaje dhambi? Kwa sababu sheria haipo. Sasa hii dhambi tunaitambuaje mpaka sisi tunafikia mahali tunajiita ni wenye dhambi?
Yaani kinachofanya sisi tuitambue dhambi ndio hiyo sheria ambayo sisi tumezaliwa tunafundishwa.
Yeah.
Kwa hiyo yani watu walishikilia Torati, hawakumshikilia Kristo. Ndio Yesu Kristo aliposema kwamba mkiniamini nitafanya makao kwenu.
Yeah.
Watu hawakulishika hilo neno. Watu waliendelea kushika yale ya zamani ambayo Wayahudi walikuwa wanatembea kwayo.
Nani?
Unaona bwana. Kwa hiyo hata sisi tulivyozaliwa sasa tukajikuta tuko katika dimbwi hilo la kufundisha Torati. Kwa tunafundisha Torati mpaka tunafikia hatua ya kusema kwamba wewe una dhambi na wewe una dhambi na wewe una dhambi. Kwa hiyo imekaa hivyo.
Okay.
Unaona bwana.
Lakini mpango wa Mungu sio huo, ndugu mtazamaji.
Mm.
Mpango wa Mungu ni kumleta mwanaye ili tufunguliwe tuwe huru.
Mm.
Unakuta anakuambia kwamba nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Mm. Itaweka.
Yaani kweli gani? Ukishajua kwamba dhambi ilikuja kuondolewa na Kristo, maanake utakuwa uko huru.
Mm. Mm.
Yaani hati ya mashtaka
Imeshaondoka, haipo.
imeondolewa, imefutwa.
Yaani maanake hakuna mshtaki. Na
Yaani hati ya mashtaka imefutwa.
bwana hakuna.
Mm.
Maanake shetani tayari kazi zake za kushtaki zimeshaharibiwa pale.
Ila tu angalizo kwa yule ambaye bado anang'ang'ania sheria, sheria ina operate, inafanya kazi.
Kwa lugha nyingine, yule ambaye hajamuamini Kristo.
Sheria inafanya kazi.
Na hapo hapo nitoe angalizo, niko hivi, yule ambaye bado hajamuamini Kristo, sheria inaendelea kufanya kazi. Lakini pia ajue kwamba mbinguni hawezi kwenda, kwa sababu Kristo amesema kwamba mtu haji kwa baba yangu bila mama yeye kaza ndio njia ya kweli na uzima.
Bila njia. Yeah.
Maana ili upite kwa Kristo lazima umwamini.
Yeah.
Yes.
Na ukimwamini Kristo maana yake umesamehewa dhambi. Na ukisamehewa dhambi maana yake unafika wapi?
Ndio.
Mbinguni. Sasa kama umwamini Kristo, wewe ukawa unasimamia sheria, maana yake wewe na maandiko yanaendelea kukandamiza, yanasema kwamba hakuna mtu aina yote mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria.
Yeah.
Au ipo.
Kwa hiyo wewe ukiwa ndani ya sheria uwe na uhakika hutahesabiwa haki mbinguni.
Mm. Ya, na ukisoma Warumi
Huwezi wewe.
Yeah.
sura ya 2, hebu funua Warumi sura ya 2, soma mstari wa 12.
Warumi sura ya 2 mstari wa 12 inasema hivi.
Anzia 12 mpaka 14 au mpaka 15 sio.
Biblia inasema Warumi 2 sura ya 10 mstari wa 12 hadi 15.
12. Yeah. Yeah.
Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria.
Mm. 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 Kwa sheria.
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Mm. Ndio. Mm. Haki.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio wa sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe.
Mm. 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 Nafsi zao wenyewe. 15.
Hao waionyesha
Mm. Mm.
kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na injili yangu kwa Kristo Yesu.
Mm. Wow. Mm. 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 Umeona sasa? Yaani ni kwamba wewe kama ni mfuata sheria, sheria ndio itakayokuja kuhukumu.
Ndio.
Kwamba okay, uliamua kufuata sheria. Sasa mbona hili hukulifanya?
Ya, kwa sheria ndio,
Mbona na
Hili mbona hukulifanya?
yaani sheria ndio utasomewa.
Kwa sababu aliyeagiza usiue ndio aliyeagiza usizini.
Ya.
Aliyeagiza usiseme uongo ndiye aliyeagiza usiibe.
Ya, sheria bwana imekwambia kwamba usifanye hichi, wewe umefanya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba unataka uhesabiwe haki kwa neema, sio sheria.
Yaani ni neema.
Ni neema.
Ni neema tu,
Ni neema.
Kwa sababu
Na
sio sheria.
sheria
neema maana yake ni nini? Ni kustahilishwa pasipo kustahili.
Ya, pasipo
ya
Yaani hivyo hivyo ulivyokuwa na madhambi yako hivyo hivyo unastahilishwa hivyo.
yaani kifupi ni kwamba hivi tunaweza tukaishi maisha mfanano mimi na wewe.
Ya.
Maisha ya kawaida kabisa.
Mm.
Unalofanya wewe ndio mimi nalifanya.
Mm.
Lakini mimi nikimwamini Kristo naenda mbinguni.
Mm.
Wewe kama hujamwamini Kristo kwa matendo yale yale, lakini wewe
Mm. Mbinguni wewe.
Kwa sababu mimi kuna eneo ambalo mimi nimeshikilia.
Yeah.
na sheria ambayo linakuhukumu wewe.
Niko engo gani? Niko engo gani?
Mimi mwenzako
Mm.
Ndio maana brother anang'ang'aniza hapa mtu aamini.
sana.
Asiyeamini ameshakwisha kuhukumiwa.
Kwa sababu inajulikana kwa sheria hatoweza huyu kuzishika.
Mm.
Kwa sababu kuamini, mpendwa mtazamaji, kuamini tunakozungumza sisi ni kuamini mambo ya kipumbavu, mambo ya kijinga. Yaani mnaamini kwamba jamaa alivyoteswa msalabani amechukua dhambi.
Oh.
Yaani uamini hicho kitu.
Mm.
Alafu uamini kwamba wewe huna dhambi hata siku moja. Uamini hicho kitu. Yaani unapoamini mambo ya kijinga kijinga hayo yasiyokuwa na hekima ya aina yoyote. Yaani wewe is your God is God.
Ndio.
Yeah.
Umeona ilivyokaa?
Yeah.
Unaona ilivyokaa?
Mm.
Sasa watu wanataka kuchukua hekima. Hekima ya kibinadamu haiwezi ikakupeleka.
Yeah.
Yaani unatakiwa uwe open kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba unatakiwa uwe hauna kitu. Alafu Mungu afanye kazi ndani yako.
Yeah. Yaani uwe wazi.
Yaani mtu ambaye uko open, yani huna chochote
Yaani mtu ambaye wewe unasubiri maisha yako yaendeshwe na Kristo.
na Kristo, yani yeye ndo awe ndio kuendesha. Yaani usiwe kama na yule mwenye gari linalobeba mizigo lakini yeye ni la kusukuma. Lini gari kweli linabeba mizigo lakini lazima lisukume. Wakati limeshabeba mizigo natoka, jamani, hey, naombeni mnisaidie, lisukume liende.
Mm.
Starter ni Kristo.
Yeah.
Starter ni Kristo. Yeye ndio afungue, alafu tuondoke tuende zetu. Hayo ndio maisha pale tuko nayo. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na maswali
Mm.
majuzi yale ni kwamba lazima uamini hicho kitu.
Nilitaka ni
Yaani kama ule wimbo uliosema asubuhi Apostle kwamba yani ufahamu.
Wanasema msamaha ni ufahamu.
Yeah, ni ufahamu.
Wale mamajusi bwana, kama mnaniangalia, Mungu awabariki sana. Mlifanya kitu kikubwa sana
Ya sana sana.
Msamaha ni ufahamu.
Mamajusi wa Moshi, Mungu awabariki sana.
Ya sana. Ya.
Yaani msamaha ni ufahamu.
Ni ufahamu.
Yaani mpaka ujue kwamba jamaa brother dhambi alichukua.
Umesamehewa. Alichukua.
Yaani unajua ukishafikia level hiyo,
Ya.
Yaani wewe basi unafahamu hiyo kitu.
ni level ya juu sana. Unafahamu.
Ah, kabisa kabisa. Nilitaka tumuongezee hii tatu Warumi 27 28.
Warumi 3:27 28 inasema hivi: ku wapi basi kujisifu?
Mm. Mm.
Kumefungiwa nje.
Eh.
Kwa sheria ya namna gani?
Mm. Ya namna gani? Mhm.
Kwa sheria ya matendo?
Mm, la.
La, bali kwa sheria ya imani.
Ya imani. 28.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Twaona? Mm. Huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo. Umeona hiyo? Kwamba mwanadamu huhesabiwa haki. Sawa?
Pasipo matendo.
Pasipo matendo. Pasipo matendo. Yaani matendo sisi matendo tunayofanya hayawezi sisi kutuhesabia haki.
Yaani haiwezekani kifupi.
Haiwezekani.
Mungu ndiye anayetuhesabia haki
Kwa imani.
Ya.
kwa imani. Yaani unapomwamini Yesu Kristo.
Tena kwa imani tuliyokuwa nayo kwa Kristo.
Alafu mimi mbona naona kwamba kwenda mbinguni ni rahisi sana. Hivi tunakwama wapi? Yaani jambo dogo tu kuamini. Wewe unajua hili jambo la imani ndio liliwaponza hata wana wa Israeli.
Mm. Yeah.
Hawakuamini.
Kuamini,
Mpaka wakaletewa sheria kwa sababu ya kutokuamini.
kutokuamini.
Ni kutokuamini.
Yaani kutokuamini kwamba Mungu anaweza kila kitu.
Mm.
Yaani twendeni jamaa bado wana mashaka kwamba huyu kweli tutafika huyu.
Mm. Wamewaletea Yesu Kristo nao wameshindwa kumwamini.
Wameshindwa kumwamini. Sasa sisi watu wa mataifa kazi yetu ni nyepesi.
Wameshindwa kumwamini.
Manake hapo tulisoma maandiko kwenye Warumi hapo 2.
Mm.
Kuna mahali nimeona mstari unasema kwamba sisi watu wa mataifa ambao hatukuwa na sheria.
Yeah. Yeah.
Hatukuwa nayo.
Hatukuwa nayo. Manake sisi hatujawahi kuambiwa usiibe, usizini, hatujawahi.
Ila tumejipeleka peleka.
Sasa kwa sababu tumeamua kujipeleka, Paulo anasema hivi
Yeah, yeah.
Sasa sisi
sheria, kwa sababu sheria hiyo inakuhukumu bado. Maana yake wewe utahukumiwa kwa hiyo siku ile.
maana wewe sheria yako wewe una sheria lakini umejipeleka kama wale wanaposema kwamba sisi ni wana wa Israeli wa kiroho.
Una sheria wa kiroho.
Sisi ni Wayahudi wa kiroho.
Eti wewe sisi Wayahudi wa kiroho.
Yaani unajipeleka kwenye matatizo. Ile sheria wale walipewa balaa ndugu yangu.
Wala Kristo aliwalani ile 23, anaambia kwamba Yerusalemu, Yerusalemu,
Yeah, yeah.
Light ungejua.
ni mara ngapi nimetaka kukusanya watoto wako kama kuku akusanyavyo vifaranga, lakini hukutaka.
Vifaranga vyake. Yeah.
Ndio.
Anasema sasa nakwambia hutaniona Mpaka pale utakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ndio maana wale mpaka siku watakapookoka.
Yeah.
Sasa wewe unapoenda kujiungamanisha na wale watu, maana yake na wewe hutamuona Kristo mpaka Mimi siwezi.
Mm. Mm.
Mimi sijawahi kuwa Myahudi na siwezi kuwa Myahudi.
Na uweze kuwa.
Mimi ni Mpesa bwana. Mimi ni Mpesa, mimi ni Mpesa.
Yeah. Yeah. Mm.
Ukiacha lile jina ambalo wamenipachika lile, ila mimi ni Mpesa. Alafu sasa ni Emmanuel ambaye ni Mungu pamoja na washikaji.
Yeah.
Yaani mimi ni Mpesa yani. Mimi sio Myahudi. Mimi sio Myahudi.
Na mimi nataka nikwambie ndugu mtazamaji unaangalia. Kataa kuambiwa awe askofu awe mchungaji ambaye anakuambia kwamba wewe ni eti wewe ni mwana wa Israeli kiroho. Sio kweli.
Mm.
Israeli ndio ameleta matatizo haya unayoyaona mpaka watu diski zetu zimeharibika kwa ajili ya wenyewe kutokuamini.
Yeah. Yeah, watu wamechanganyikiwa sana.
Kumbuka hata Kristo sio kwamba alikataliwa na watu wa mataifa mengine. Wana wa Israeli ndio walimkataa.
Alikuja kwao nao walio wake.
Kwao
Nataka nikwambie walio wa Mungu sio sisi.
walikuwa ni wana wa Israeli.
Ni wana wa Israeli, watu wangu.
Hii kitu hawaelewi.
Biblia inaposema Biblia watu wangu, sisi hatuhusiki, ni wao. Mungu alijichagulia taifa moja tu, taifa la Israeli, watu wangu.
Yeah, la Israel.
Kwa hiyo wale majamaa wale walimkataa mshikaji. Yaani yule alikuja kwa ajili ya kuwakomboa kwenye Torati.
Kwenye sheria ilikuwa inawatesa.
Yaani ilikuwa inawatesa sheria, walikuja kuwakomboa kwenye Torati, ndio ukombozi wenyewe.
Yeah.
Ukombozi sisi, huu ukombozi tulichofaidi sisi. Maana walipomkataa Biblia inasema kwamba sisi wenyewe ambao sio wa kwake, tulimpokea, tukafanyika kuwa wana, tukajiunganisha
Mm.
Kwa hiyo sisi ni wana wa Mungu.
pamoja. Ni wana kabisa yani. Ni wana kabisa.
Yeah.
Ila washikaji walimkataa.
Waisraeli walimkataa.
Waisraeli walimkataa.
Walimkataa.
Yaani Waisraeli walimkataa.
Walimkataa.
Mm.
Walio wake walimkataa.
Anasema kwamba naye alikuja kwa walio wake.
Na walio wake walifanyika na waliompokea.
Walimkataa, bali waliompokea walifanyika kuwa wana wa Mungu.
Wamefanyika kuwa wana.
Sasa pale kwenye waliompokea, wale Waisraeli wenyewe waliompokea walifanyika kuwa wana, yani wengine ambao sio Waisraeli waliompokea nao walifanyika kuwa wana.
Walifanyika kuwa wana.
Kwa hiyo pale kuna mpango uliofanyika pale kwamba sasa ule utaratibu wa kusema hawa ni wana, ni watu wangu uliishia pale.
Mm. Mm.
Ukatengeneza utaratibu mwingine, yani kiingilio ni kumwamini Kristo.
Kwa hiyo kifupi, kwa sasa hivi Mungu hana taifa teule.
Ana taifa teule ni aliyompokea Kristo.
Hawa hapo tunakosea.
Mm.
Kwa kifupi sasa hivi Mungu hana taifa teule.
Ana taifa
Mungu hana taifa tena.
Anasema wote waliompokea walifanyika
Yeah.
walifanyika kuwa wana.
kuwa. Kwa hiyo hata wewe leo ukimpokea Kristo unakuwa
Walifanyika kuwa wana. Mm.
Unafanyika kuwa mwana,
mwana.
Yeah.
unakuwa mwana.
Na mbaya zaidi, unajua kuna watu wamekuwa wakijichanganya, wanatoa pesa zao kwenda Israeli kwa sababu eti lile ni taifa teule ambalo Mungu amelichagua.
Tena mwana kabisa. Hatukatai kwenda hatukatai, lakini usiende kwa minajili ya kwamba kule unaweza kupata baraka kwa kwenda.
Mm. Mm. Ya, kwa sababu ni taifa teule.
Wewe unaenda tu kwa ajili ya kuona kama vile historia kwamba pale patokea 1 2 3.
Kama yani kwenda kutalii, nenda kutalii.
Kutalii tu.
Naomba nitoe ushauri wa bure kwamba ndugu mtazamaji, kama unaenda Israeli, nenda kwa sababu ya biashara.
Mm. Mm.
Maana apostle siku hizi nasikia mafuta ya mzaituni si ni dili sana, watu wanaambiwa ni ya upako.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo nenda ukachukue mafuta yale uwapate kama unaopatikana, lakini sio kwamba eti unaenda kwa sababu ni taifa teule.
Mm. Yeah.
No.
Mm.
Mungu kwa sasa hivi sisi watu wa mataifa tumepata neema hiyo ya kufanyika sisi, Kristo anakaa ndani yetu.
Yaani Mungu, ngoja sikiliza, Mungu alikuwa anakaa kwenye sanduku.
Yeah. Yeah.
Jamani, waambie watu hawa hawajui hawa. Mungu alikuwa anakaa kwenye lile sanduku la agano.
La agano lile.
Mungu yuko mle, zaidi ya pale Mungu hayupo.
Hayupo.
Alikuwa anakaa kwenye sanduku la agano.
Maanake hakuwa anatembea na mtu hata mmoja.
Na yeye alikuwa anakaa. Sasa hivi sanduku la agano ni mimi na wewe. Na wewe ni sanduku la yuko ndani mwetu.
Anakaa ndani yetu. Mm.
Hivi baada ya Kristo kufa pale msalabani, pazia la hekalu lilipasuka.
Mm. Mm.
Hivi lile sanduku lilienda.
Ile sanduku mpaka leo halijulikani lilikwenda.
Sijui kama vibaka waliingia wakajichukulia.
Nakwambia yani aliondoka. Kwanza Mungu mwenyewe aliondoka.
Sasa lile sanduku, maana najua Mungu aliondoka. Lile sanduku watu walijisevia, maana kulikuwa kuna uvumba mle na manemane.
Aliondoka. Sasa kwanza watu kuingia mle ndani waliogopa.
Kulikuwa na kila kitu.
Kulikuwa na kila kitu mle.
Waliogopa kuingia mpaka humo ndani, kitu kilipasuka cha nani.
Anyway, sisi tunakushukuru sana ndugu mtazamaji.
Mm.
Tunaendelea sasa.
Yeah.
Tulikuwa tunataka tukuweke tu hapo sawa ili uelewe kwamba ni jinsi gani. Unajua mambo haya tukiongea watu wanaona kama mnaongea mambo mepesi.
Yeah, kabisa.
Hapana.
Yeah.
Kristo ana, yani Kristo tuna no naturahisishi.
Wengi huwa wanasema tunarahisisha sana wokovu.
Yani mimi ninachoonea huruma ni kwamba mmekosa ufahamu wa kwenye maandiko ya Biblia.
Mm. Yeah.
Wengi mnakandamizwa na sheria ya Torati. Lakini siku na sisi tunakuombea Kristo akupe ufahamu. Maana msamaha ni ufahamu. Ili ujue umesamehewa huko huru.
Ni ufahamu. Unajua unaweza ukamfungulia kuku ambaye umemfunga na kama muda mrefu, kama hajajua kama amefunguliwa, ataendelea kuganda hapo hapo
Anaenda kukaa.
Yeah.
mpaka atokee mtu ampige teke hivi.
Yeah.
Akifanya hivi mbona ala, kumbe nimefunguliwa. Na sisi ndio tunachokuletea hapo kwamba umefunguliwa.
Umeshafunguliwa. Umefunguliwa.
Umefunguliwa.
Yeah.
Uko huru wewe.
Yaani wewe uko huru kabisa.
Yaani wewe ishi kabisa, ishi kabisa.
Tembea. Yaani ukiamini huna dhambi. Na huwezi kuwa na dhambi kwa sababu haipo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anyway, kama kuna maandiko alafu tumalizie topic ya Kristo Mpesa hapo.
Nafikiri tunge huyo jamaa tumeshamjibu, jamaa yetu tumeshamjibu.
Yeah.
Yeye akae akijua kwamba dhambi yake ilichukuliwa toka miaka 2000 iliyopita. Kwa hiyo aishi na asiangalie namna ambavyo watu wanasema kwamba bwana ukifanya hichi ni dhambi. Hapana, dhambi haipo. Dhambi ilikwisha kuchukuliwa. Kwa hiyo yani wewe ishi kabisa.
Yeah. Yeah.
Ishi kabisa. Usikae ukiwa unasikiliza sana hao wachungaji. Yani usiwasikilize kwa sababu hao
Kama nakueleza habari njema, chukua, lakini nikwambia habari za mauti, kwa maana ya dhambi, acha.
kwamba una dhambi Achana nao.
Kimbia kabisa.
Unajua mtumishi hapa jana alikuwa ananiambia mbona napenda sana hilo somo.
Yeah, achana nao.
Hey, jana asubuhi nilikuwa na issue moja hivi. Kwa tunazungumzia kwenye ukoo wetu kuna tatizo lipo. Kwetu kuna kitu kinaitwa matego. Matego nayafahamu. Yaani wewe aliyekutega wewe mnakufa mmoja bai mwingine mnakufa mpaka mshituke muende sasa mkaulizie jamani kuna kitu gani sasa anajitokeza yule mtu sasa mnalipa.
Yeah.
Sasa kwenye ukoo wetu kuna kanani fulani kaka. Upande fulani imetokea kitu kama hicho. Sasa nilikuwa naongea na mjomba. Nikamwambia mjomba, yani kama kuna mtu anajua kuondokana na hili ni kujiondoa kwenye ukoo.
Yeah.
Kwa mfano kama mimi sinaitwa Mpesa. Mkoa wa Mpesa una matatizo. Mimi najiondoa kwenye huo ukoo. Mimi sio Mpesa.
Yeah.
Mimi sio Mpesa. Kwa nini? Kwa sababu mimi simesema basi aliyopokea wamefanyika kuwa wana wa nani?
Mimi ni mwana wa Mungu sasa, sio mwana.
Mimi ni mwana, mimi sio Mpesa. Nakataa, mimi sio Mpesa.
Yeah.
Kwa sababu haya mambo tuna ni kwa imani, unavyoamini ndivyo inavyokuwa. Na usipoamini utapotea. Kwa sababu kama mnakuwa mnakufa, mtatoa hela na mtaendelea kufa, mtaendelea kufa. Kwa sababu gani? Haujaamini hichi kitu. Kwa sababu gani? Nilikuwa nasema lile somo linasema hivi, e Bwana, ulitafakari agano, usisahau milele uhai wa watu wako.
Zaburi.
Usimame ujitetee mwenyewe. Sasa nilikuwa nafikiria ile usimame ujitetee mwenyewe. Nikakumbuka kwamba yani hivi kwamba yeye ili agano kati yangu mimi Mpesa au Emmanuel au mimi Mpesa na Mungu ni yeye kukaa ndani yangu na mimi kukaa ndani yake. Kwa hiyo mimi ni Kristo na yeye na Kristo ndio mimi. Kwa lugha nyingine Mungu yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya nani? Ya Mungu.
Bwana.
Kwa hiyo basi nitakapoumia mimi au kufa mimi, kafa Mungu. Ajitetee mwenyewe. Mbona lipokaa hiyo?
Oh.
Na lipokaa hiyo?
Kwa lugha nyingine,
Sio akutetea, simama unitetee. Simama ujitetee.
kwa sababu mimi ni Kristo.
Ni Kristo.
Wewe unakaa unajua mtu akishafanyika mwana amepewa mamlaka.
Ndio. Mamlaka.
Unajua Kristo alivyowapa wanafunzi wale mamlaka.
Ndio.
Usifikiri alitoa kimakosa. Akajua hawa wameshakuwa wana.
Wana.
Tayari mamlaka wanayo.
Ndio.
Kwa sababu kwamba mtakalo lifunga, maana sisi mamlaka yetu sio duniani tu mpaka mbinguni.
Hey, malaika. Nilikuwa nawaambia kuna kawimbo fulani hivi kanaimbaga. Unaitwaje ule wimbo?
Sikumbuki vizuri.
Wa Nigeria kuna wimbo fulani. Nilikuwa naota ndoto.
Ekubeme, ekubeme.
Ule wimbo ule siku moja nilikuwa niko Mwanza nimelala. Niko na mke wangu tumelala pale. Sasa asubuhi mimi wakati nimelala kuna jamaa alikuwa anawosha kioo cha dirisha. Sasa kawa na simu ikawa inaimba huo wimbo. Sasa mimi nikawa naota ndoto, nimechukua karatasi, napeleka ripoti. Sasa sijajua ripoti gani, ila najua nilikuwa napeleka ripoti kwa Mungu. Sasa nimefika pale kwa Mungu pale. Sasa kabla ya kuingia ni ule mlango ule kwa Mungu, basi kuna malaika wengine wako huku wanapiga ngoma, wengine wako huku. Sasa kuna mmoja yuko katikati, ndio anaimba. Yule jamaa anaimbaga kwanza peke yake. Sijui yule dada yule.
No, anaanza mwanaume.
Anaanza mwanaume alafu anakuja dada.
Anaanza mwana
Anaitwa Prosper Uchimana.
Chimana. Basi ile sauti ile iko, mimi niko pale naona sasa naimbiwa, yani mimi naimbiwa. Yani kwa sababu nimefika sasa, Mungu yuko pale mbele, ama majamaa, yule jamaa anaimba kwamba mimi mtu mkubwa sana napeleka ripoti. Nikamwambia oh haleluya.
Kwamba wangapi wamesikia habari hii?
Napeleka ripoti.
Nani aliyesadiki maneno haya tuliyoleta? Isaya anasema
Yeah. Isaya anasema.
Isaya aliongea vitu.
Isaya 53 inasema.
Sasa ndio hiyo kitu nilikuwa namwambia hivi.
Isaya 53.
Nilikuwa namwambia hivi kwamba bwana, nikawa naota ile ndoto kama hivi niko kwa Mungu hapo. Yule bwana akaja eti mfanyakazi wangu akagonga mlango kong kong kong. CD ziliisha. Sasa CD ziliisha tena, nasema mambo ya CD tena hapa, mimi niko mbali.
Aisee, kwa hiyo
Hebu tuangalie hiyo Isaya uone inavyosema 53 hapa hii.
Isaya 53.
53 inaanzia 1.
Anasema hivi, angalia anavyosema Isaya hapa. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
No.
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu. Masikitiko yetu ameyachukua, ujue. Amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake yeye, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi
Mpendwa, sisi hatukupona ugonjwa, sisi hatukupona sijui kansa, sisi tumeponyeshwa ile adhabu ambayo tulikuwa tuipate kwa kutokana na dhambi na sheria ya dhambi, ndio tumepona.
tumepondeshwa na sheria. Sheria.
Yeye kupigwa kwake kule kumesababisha tuwe huru.
Ngoja.
Umeona?
Ngoja nisome hii Wagalatia 4 4 4 mpaka 4 4 mpaka 5. Nasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wakati Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Ndio. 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 Kuwa wana. Yaani hivi ina maana kwamba, ngoja kwanza.
Ngoja kwanza arudie bwana.
Ngoja kwanza. Ina maana kwamba yani wewe huwezi kuwa mwana kama uko kwenye sheria.
Huwezi.
Ndio maana yake.
Rudia tena bwana Apostle, rudia tena bwana. Wagalatia ngapi?
Hebu sema nimependa hiyo.
4:4 mpaka 5 anasema hivi: hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi
4:4. Ya.
Ndio.
awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana.
Chini ya sheria.
Yaani huwezi kupokea kuwa mwana kama uko chini ya nini?
Ya sheria,
Ya sheria.
Kwanza ukombolewe, kwamba ukombolewe.
yaani chini ya Torati.
Sasa yule aliyekuwa anasema amekuja kuitimiliza, haya ni majibu yanaendelea, ni mwendelezo. Kwamba alikuja kwa chini, alizaliwa chini ya sheria
Yeah.
Ndio.
ili awakomboe wale walio ndani ya sheria, umeona, wafanyike kuwa wana, unanielewa?
Yeah.
Lakini wale walikataa, sheria ilikuwa ya kwao wakakataa.
Ndio.
Ila wale waliobahatika kumpokea wakafanyika kuwa wana.
Kuwa wana. Nasoma habari njema, nasema hivi: lakini wakati ule maalum ulipotimia, Mungu alimtuma mwanaye aliyezaliwa na mwanamke, akaishi chini ya sheria, apate kuwakomboa wale waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tufanye kuwa wa Mungu, wana wa Mungu. Tufanye kuwa wana wa Mungu.
Manake sisi mpaka sasa hivi tunavyoongea, sisi ni wana wa Mungu. Sio la kuuliza hilo.
Nafahamu pia.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Habari Njema,
Yeah.
Nafahamu.
yani ukiendelea kung'ang'ana na sheria kwa hizo slogan unazoambiwa sijui alikuja kuitimiza Torati, yani uendelee navyo viwili. Tunataka tukuhakikishie kwamba maandiko yanasema kwenye kitabu cha Wagalatia 4 sura ya 4 mpaka ya 5 nadhani inasema wazi kwamba alizaliwa katika sheria, umeona, ili awatoe walioko ndani ya sheria, unanielewa, ambayo wewe unasema hakuja kuiondoa, aje awatoe walio ndani ya sheria ili wafanyike kuwa wana.
Yeah. Ya sheria. Yeah.
Kwa hiyo
Endelea, endelea.
hata wewe maana yake Unawezekana uliambiwa habari ya sheria, umefundishwa habari ya sheria, lakini leo ukimpokea Kristo
Mm. Oh.
Ala.
anakutoa katika sheria, unakuwa mwana.
Anakuondoa. Unakuwa mwana.
Na mbinguni hatuendi kwa sababu eti tulikuwa wana wa sheria. Tunaenda kwa sababu tumekuwa wana wa Mungu na kwa kumwamini Kristo. Kwanza tutoke kwenye sheria. Kwa hiyo achana na torati kwanza
Ehe.
Mm.
Alafu tena kitu kingine labda niwaambie.
ili ndio Kristo.
Natoa tu mfano, unajua kitu kigumu sana hapo kwenye kutimiliza. Natoa mfano mdogo, mfano kwenye nchi yetu sisi kuna utaratibu wa kutimiza utawala. Na utaratibu wa kutimiza utawala. Mimi nimeshashuhudia tawala karibia ngapi? Karibia zote hizi tawala ambazo tupo mfumo wa siasa vya vyama vingi. Yaani wanapokuja kuachiana, yule anayemwachia mwenzie, yule ambaye ndo amekuja pale anachukua pale, sio ameharibu utawala wa yule. Ni muda umeisha. Umeelewa? Ni muda wako umefanyaje?
Umeisha.
Umeisha. Na sio kwamba amekuja kutengua yale ya kule nyuma. Yale yalishapatwa kama kawaida, lakini kuanzia hapa. Kuanzia hapa mpaka kuendelea.
Tunakwenda hivi.
Lakini kama huyu akufikisha ile miaka yake akakatishwa, ndio ingekuja sasa huyu jamaa amekuja kuharibu taratibu. Lakini kama ameshafika mwisho, alafu imefika yani kwa utaratibu kabisa, jamaa sasa mimi sasa kwangu mwisho ni hapa, anayekuja sasa anakuja yule anakuja na mambo yake mengine.
Ndio maana tulikuwa wakati wa kipindi cha Mheshimiwa Mkapa ni Kikwete, kulikuwa kuna kitu kinaitwa maisha bora.
Maisha bora
Amekuja mheshimiwa huyu ni hapa kazi tu.
ni hapa kazi tu,
Kwa hiyo maisha bora pale, hapa kazi tu.
hapa kazi tu.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa
Na huwezi kusema kwamba huyu amekuja kuharibu utaratibu wa yule. Wa yule umeisha.
No.
Kwa sababu yule alikotoka kule mpaka alipomalizia ndio mpango mzima. Yaani umeisha, ni kitu kizima tayari, package tayari ishaisha. Yaani ile package tayari ishafika mwisho. Sasa anayekuja kuanza pale ndio baada ya utimisho wa ile tawala. Sasa huyu anayekuja kuanza hapa ana kitu kingine.
Mm.
Kuna maneno fulani Yesu aliyazungumza ambayo mpaka leo bado analeta ukakasi kwa wengine.
Mm. Mm.
Anasema waliomtangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Mm. Ni wevi na wanyang'anyi.
Mshe kuipata hiyo?
Yeah.
Yani ujue nini? Yani kiufupi nikwambie nini? Nikwambie ni kweli. Hakuna ukweli kwamba torati inampeleka mtu mbinguni.
Hakuna.
Kwa sababu Biblia inasema kabisa ililetwa torati kwa ajili ya kuua, yani ni mauti kabisa. Ni mauti. Yani haukuwa mpango kamili mzuri wa Mungu. Ile ilikuwa ni adhabu tu.
Mm.
Kwa sababu sheria yenyewe wanaoizungumza wao wanaotaka kuipata sheria hawawezi.
Oh.
Na hakuna hata mmoja ambaye ashaye kuitimiza.
Kwa sababu ukivaa nguo yenye rangi rangi kama hapa una kidoa hiki hapa hiki, tayari wewe una dhambi motoni, you are going to fire wewe.
Mm.
Yaani ilikuwa ni balaa. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaiweza sheria. Na walikuwa wanatembea nayo wamevaa shingoni.
Wanaleta kongwa
Ili waangalie vipi?
kwamba hii niko vizuri au
Hapa niko sawa au vipi?
Hapa napo paendea kweli
kule.
sheria inaruhusu mimi niingie.
Hapa vipi?
Hali ya bosi walikuwa wanateseka.
Yani ilikuwa, yani hakuna mtu ambaye anaweza.
Mm, yeah. Mm.
Yani sheria ambayo mnaing'ang'ania nyinyi hiyo torati walishindwa mpaka akina Musa walishindwa.
Lakini pia hata Musa mwenyewe aliwahusia wana wa Israeli kwamba atakuja nabii kama mimi,
Atakuja
msikilizeni yeye.
msikilizeni yeye.
Ya Musa aliongea ni kitabu cha Kutoka na alisema
Eh, eh. Akasema kwamba msikilizeni yeye.
Msikilizeni yeye.
kwamba huyo namsikiliza.
Kwa nini alisema hivyo? Alijua ana nguvu. Hata Yohana mwenyewe akakiri kwamba huyu mtu mimi nimekuja kumsafishia njia tu, mimi siruhusu hata kufunga kamba za viatu vyake.
Lakini huyu ndiye sina mamlaka hiyo.
Eh,
Huyu mtu ni ndio yeye mwenyewe.
msikilizeni yeye.
Mtu mmoja aliniambiaje?
Mm?
Mtu mmoja aliniambia kwamba namwambia habari njema, ananiambia hivi: wewe unasema kwamba
Mm. Mm.
kutubutubu hairuhusiwi wakati Yesu mwenyewe alisema tutubu.
Mm.
Nikamwambia nitafutie kwenye Biblia mahali ambako Yesu alisema mtubu. Tafuta.
Mm.
Nikamwambia usichanganye kati ya Yohana na Yesu.
Yo.
Yohana ndio alikuwa anasema tubuni na kuiamini Injili.
Kuiamini Injili.
Yo.
Umeona?
Mm.
Kristo yeye alisema atakayeamini.
Alafu toba unajua maana yake nini? Toba sijui ninatubu dhambi zangu, sio hivyo. Toba ni kubadilisha mindset.
Ni kugeuka.
Geuka.
Yaani ulikuwa na mtazamo huu,
Ndio maana
Ulikuwa na mtazamo huu, sasa unabadilia mtazamo mwingine.
baadaye unakuwa na mtazamo huu. Yo.
kwa hiyo sio maneno tunayochakata haya.
Mm-mm.
Kwa lugha nyingine sijui lugha gani inaitwa metanoia.
Sisi huwa tunarogesha maneno tu kufariji fariji watu, si tufanyaje sisi.
Metanoia. Yaani unabadilisha mtazamo yani.
Kwamba fikra.
Kutoka pale unakofikiria vitu fulani unabadilisha mfikira unaenda.
Eh.
Yaani kwamba wale waliokuwa wanafikiria Torati sasa na Musa na Torati yao wageuke sasa wafikirie neema.
Mm. Yo.
Ile ni toba.
Yo.
Ile ni toba.
Mm.
Na ndio maana Yohana anasema jamani, tubuni na kuiamini Injili.
Kwamba geukeni kutoka kwenye sheria sasa mje kwenye habari njema, kwenye Injili.
Kwenye
Mm.
Kwamba sasa geukeni, badilisheni mindset zenu,
Injili habari njema.
Mm.
kwamba kuna habari nyingine ambayo ndio kubwa zaidi.
Ndio kubwa zaidi.
Ndio kumbe ilikuwa maana ya Yohana.
Mimi nimepata lingine, kumbe Torati haiweza kuwakamilisha watu na kuwafanya wana wa Mungu.
Haikuweza.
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 Haikuweza. Na ndio maana Yesu alivyokuja, alikuja kuwatoa katika Torati na kuwafanya katika yani wale watu kuwa watoto wa Mungu.
Kuwa watoto wa Mungu.
Lakini ngoja nikwambie, alafu sasa Torati ilivyokaa imekaa vibaya kwa sababu mtu alikuwa akiwa na dhambi anapata adhabu za mwili.
Mm. Mm.
Yeah. Unaona sasa
Alikuwa anapata adhabu za mwili.
Yeah.
Na ili ile adhabu ya mwili iondoke, sio kwamba mbinguni ataenda, adhabu ya mwili iondoke, yani anaenda ile inafunikwa.
Mm. Mm.
Unatoa ng'ombe alafu inafunikwa ile.
kwamba dhambi iko pale pale, ile walikuwa kama tunavyolipia hizi bima hizi za magari kwa mwaka yani.
Inafunikwa.
Mm.
Inafunikwa.
Kwamba mwaka mzima umefanya dhambi, wewe unaenda kulipia mwaka dhambi zangu zote mwaka mzima
Yeah.
Wewe unaishi bila hata wasiwasi.
ni ng'ombe watatu hao.
Kwa
Maanake wale ambao walikuwa hawana mifugo, dhambi zilikuwa zinajirundika.
Yeah.
mfano, huu mguu niliokuwa nao mimi mpesa, huu mguu niliokuwa nao mimi mpesa mwembamba huu.
Mm.
Yaani hapa sikustahili hata kukaa na nyinyi hapa. Tafsiri ya haka kamguu, nazungumzia habari ya Torati ilivyokuwa, nyinyi acheni masiara.
Mm. Mm.
Tafsiri ya haka kamguu, wewe na wewe unasema huyu ni mtu mwenye dhambi. Ni najisi jamaa.
Mm. Yeah.
Ndio maana
Na ndio maana najisi hii mimi natakiwa mimi nikatengwe, nitengwe kijana, kwa sababu haiwezekani mtu kuwa na tatizo kama yeye
Ukae kivyako. Mm.
sio mdhambi.
sio mdhambi. Na ndio maana watu wanasemaga wale majamaa wabaya waliokuwa wanamtenga yule mwanamke sijui aliyokuwa na damu.
Mm.
Sio, ni sheria Torati ndio inavyotaka hivyo.
Hata watu wa ukoma.
Unakumbuka hata kipindi cha Yesu wakati wale wanamkuta yule jamaa kipofu, walichanganyikiwa wale majamaa ujue.
Mm.
Sasa Yesu leo utatupa jibu leo. Hapa leo sisi tuna mashaka. Maana katika kazi yetu sisi ni kuwahukumu watu wa design hii kwamba huyu ana makosa, inatakiwa tumtenge.
Mm.
Sasa tumeshindwa kumtenga huyu kwa sababu huyu amezaliwa akiwa kipofu. Sasa tunashindwa kuelewa tatizo liko kwa nani?
Kwamba ni nani aliyetenda dhambi?
Ni mama yake, baba yake, au ni yeye?
Marko walisema hivi kwamba ni nani aliyetenda dhambi? Ni wazazi wake au
Ni wazazi wake au ni huyu?
Mm.
Sio umeelewa hiyo? Kwa hiyo tafsiri ya ile ni kwamba kumbe tatizo lolote linapokuwa linatokea kwa mtu tayari inakuja kabisa tafsiri kwamba huyu mtu ana dhambi na ni najisi.
Mm.
Na kama ni najisi hastahili kukaa na watu.
No.
Yaani kwa lugha nyingine ile corona kama ulivyokuwa unaiona watu wanapelekwa wapi? Kantini.
Kanti.
Karantini.
Karantini. Yaani unapelekwa karantini yani. Yaani karantini unapelekwa, unatengwa.
Yaani unatengwa. Yeah.
Bwana torati mbaya.
Ile torati, wewe unajua ndio maana
Mbaya sana.
Yeah.
tunasema jamani wanaofuata torati hawaijui ile ni issue sio nzuri.
Yeah.
Na uwezo ukachanganya haya mambo. Tunataka, na ndio maana nimesema mwanzo, hatusemi watu wafanye uzinzi, hatusemi watu waibe, sijui wafanye nini. Ila kwanza tumesema kwamba hakuna kitu kinachoitwa dhambi. Lakini vile vile mambo mazuri ya kuyafanya unayafanya ndani ya Yesu, ufanye nje ya Yesu. Yaani Yesu akikaa ndani yako, wewe yeye ndo akooperate, sio wewe ujioperate kwenye akili zako. Umeona? Sio tutumie akili za kibinadamu. Hapana.
Sasa wapo, unajua watazamaji wana maswali. Wanaweza wakasema kwamba ina maana sasa wakakuchukulia wewe kama wewe kwamba ina maana yeye amemwamini maanake Kristo yuko ndani yake. Alafu wanasema kwamba kama Kristo anamuoperate pesa, mbona kuna mmoja alifanya hivi, lingine alifanya hivi? Umenielewa?
Hebu irudie.
Kwa sababu ngoja nataka hapo nimsaidie mtazamaji hapo.
Ni hivi, sikiliza. Yaani unapozungumza habari, na ndio maana Mungu anakuambia kwamba mawazo yake sio mawazo yetu sisi.
Ndio nilipokuwa naelekea kwamba Mungu anachokifanya yeye, wewe unachokiona hakifai, unachokiona kwamba hakifai kwa mtazamo wa kawaida, lakini kwa Mungu hakina effect, kwa sababu
Huwezi kujija, yani wewe huwezi kujaji. Inaweza kikawa kinafaa. Ngoja nikupe mfano mdogo. Wanasomaga Biblia watu, wanasoma sana Biblia hii zamani wapendwa. Mimi ni mfuatiliaji kitabu cha Rutu.
Mm.
Wanasoma sana eneo la Rutu lile, sijui Rutu alipoenda, sijui nini na nini. Yule mama yule akageuka akawa chumvi, maskini wa Mungu. Alipogeuka akawa chumvi yule mama yule, wakabaki watoto wawili wa kike na baba. Hivi unaelewa hiyo kitu ninachokwambia?
Naelewa hiyo scenario, naielewa hiyo story, naielewa.
Unaelewa ninachokwambia? Unaelewa ninachokwambia? Unaelewa ninachokwambia? Wale wanaenda kwenye mji ambao hamna mtu yeyote.
Mama kashakuwa chumvi, ndugu yangu, kama ikuwa chumvi ujue, kawa chumvi sio mtu tena, chumvi.
Mm.
Wameondoka wakiwa watatu. Ameondoka mama, baba na wale watoto wawili. Kumbuka hapa kuna baba na watoto wawili na wanaenda kuanzisha mji.
Kwa lugha nyingine familia.
Familia inaenda kuanzishwa pale. Kilichotokea pale, huyu mkubwa akamshauri nani mwenzake, bwana, hatuwezi kukaa hivi hivi,
Mm.
inatakiwa na sisi tupate, hatuwezi hivi kwa kweli. Akachukua pombe akaenda kumnywesha mzee. Mzee akalewa, mtoto akajisevia. Sasa mimi siwezi kusema amejisevia nini, mtajua huko. Mtoto akajisevia. Akarudi akaenda kwa mdogo wake, mdogo wangu, nimefanikiwa, yule mzee nikimpiga pombe mambo safi. Naye akaenda akampiga pombe, naye akajisevia. Na kila alienda kujisevia alizaa mtoto. Sasa hii hawasemaji, mbona Mungu hakusema kwamba sasa hili ni kosa kubwa? Na kama ni kosa kubwa waliendaje wakiwa wenyewe peke yao huko?
Ndio maana nasema akili za Mungu hazichunguziki.
Hazichunguziki. Sasa sisi
Ndio maana unajua mambo ambayo tunaona sisi hayafai. Siku moja nani aliongea Mkalemo, Mungu akubariki sana. Unajua ni mfuatiliaji wa habari njema.
No.
Siku moja amenipigia simu anasema, bwana, unajua mtazamo wa binadamu inawezekana tofauti kabisa na wa Mungu.
ndio.
Wakati tunafikiria kwamba mbinguni wataenda watu wachache, kumbe tukaenda wengi kuliko tulivyotegemea, kwa sababu Mungu yeye peke yake ndio anajua hii kitu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulipo hapa, cha msingi ni kumwamini Kristo tu.
Mm.
Basi
Yanayoendelea huko atajua yeye Mungu mwenyewe, kwa sababu haya mambo tunayoishi ya kijamii haya,
kwanza usipoteze muda.
Mm.
wala kwa Mungu sio
Hayana mesi, yani hayana kitu. Nilikuwa nauliza swali kwamba hivi wewe, kwa mfano kama wewe ndugu yangu au wewe ndugu yangu umeenda umezini, Mungu anapata donda ndugu,
ashughuliki naye.
Inamuuma nini?
inamuhusu nini?
Mm. Mm. Mm.
Ila kwa jamii sio jambo zuri. Yaani hapa tunajaribu kutangua tu hizi sheria ambazo zinafanya.
Kwa jamii sio jambo zuri. Yani sheria, yani kwamba sheria hizi simuhusu Mungu, ila yeye mwenyewe Mungu ameweka vitu vyake ambavyo vinalinda ujamii. Kwa mfano, mamlaka iliyowekwa kila mamlaka iliyowekwa imewekwa na nani? Imewekwa na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa unaenda kufungwa jela miaka 20, 30 kwa sababu ya ubakaji, sio Mungu tena hapo, ni kwa sababu ya Mungu ameweka utaratibu kwa ajili ya maisha yetu yawe salama. Lakini sio kwa sababu eti wewe huendi mbinguni, hiyo kitu haihusu. Umeamini Kristo, maisha yanaenda
Okay, sasa nafikiri
Nitaka niongezee kidogo hapa kwamba kumbe mapenzi ya Mungu bwana, mapenzi ya Mungu ni kumwamini Yesu Kristo.
yeah.
peke yake.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu. Yaani kwamba unapomwamini Yesu Kristo.
Wengi wanasemaga hapo kwamba nifanye mapenzi ya Mungu, nifanye mapenzi ya Mungu.
Mm. Mm.
Hebu hapo patamu hapo.
Ngoja tusome hapa Yohana 6
Yohana
6
Mtakatifu.
Yohana Mtakatifu 6 anzia 38 mpaka 40.
38.
Tumalizie tu hapo.
Anasema hivi, Yohana 6:38 mpaka 40.
Mm. 6 38 mpaka 40. Mm. Mm.
Maandiko anasema hivi,
Mm.
kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Eh. Eh. Mm. Alinipeleka mapenzi
Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya,
ni yapi?
ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho.
Mm. Mm. Uh-huh.
Kwa kuwa mapenzi yake Baba ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe mapenzi ya Baba ni kumwamini.
Ni kumwamini Yesu Kristo. Na unapomwamini Yesu Kristo unapata uzima.
Halo, mimi nilikuwa sijajua.
Tena sio uzima, anasema wa milele.
Yaani kumbe
Yaani uzima unaupata wa milele. Uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Sio uzima yani kwamba unaupata kesho na unachukuliwa. Yaani ni wa milele.
kumbe mapenzi ya Mungu, sasa tufanye mapenzi ya Mungu, kumbe ni kumwamini mwanae.
Ni kumwamini, yani ndio mapenzi ya Mungu, kumwamini mwanae.
Kwa hiyo ukishamwamini Kristo, maanake umefanya mapenzi ya Mungu.
Ya kwamba alishuka ulimwenguni akaiondoa dhambi ya ulimwengu.
Kumbe sio yale kufanya kwamba oh, sijui mpende jirani yako, sio ufanyaje, sio. Kumbe mapenzi ni kumwamini mwana.
Kumwamini Yesu Kristo kwamba alikuja ulimwengu akaichukua dhambi ya ulimwengu.
Ase nzuri sana hii. Hii mstari wa 40 ni nzuri sana. Yohana 6 mstari wa 40. Hii ni nzuri sana.
Ya, ngoja niangalie ile habari njema ile. Tuangalie inasemaje ile.
Habari njema Yohana 6.
Yohana 6. Yohana 6 37 mpaka 40.
37, 38 mpaka 40.
Anasema hivi, wote anaonipa Baba watakuja kwangu, nami sitomtupa nje yoyote anayekuja kwangu.
Ndio.
Kwani nimeshuka kutoka mbinguni si kwa ajili ya kufanya matakwa yangu, ila kutimiza matakwa ya yule aliyenituma.
Ndio. Ndio.
Na matakwa ya yule aliyenituma ndiyo haya, nisimpoteze hata mmoja kati ya wale alionipa, ila niwafufue wote siku ya mwisho.
Ndio. What? Ndio.
Maana anachotaka Baba yangu ndicho hiki, kila amwonaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele.
Kila amwonaye mwana na kumwamini awe na uzima.
Amwonaye mwana na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Yaani kumbe mapenzi ya Baba, kumbe tunahangaika sana bwana. Tunateseka eh?
Sana sana.
Yaani tunafanya hivi kwamba hii kwa kweli tunafika mahali
Yeah.
Haiwezekani hii
Yeah.
yaani wewe unakula chakula huyu fulani, yani anakuona unashindwa kumpa.
Yeah. Yeah.
Halo wewe umpendezi Mungu. Kumbe kumpendeza Mungu ni kumwamini mwana.
Ni kumwamini Yesu Kristo.
Kwa hiyo mapenzi ya Kristo ya Mungu ni kumwamini Kristo.
Yeah. Haya mambo mengine ni ya ziada.
Ni ya ziada, ni ya kijamii, kwa lugha ya kijamii, ni ya
Na mengine ni ya kijamii kabisa.
ya
kijamii kabisa.
Ya
kijamii kabisa.
Kwa sababu mimi najiuliza
kijamii kabisa. Ambayo katika jamii hatupaswi kuyafanya katika jamii.
hatupaswi kwamba katika jamii
Lakini tujue kwamba mapenzi ya Baba ni, yaani penzi la Baba ni hili moja,
moja ni kumwamini mwana.
Kumwamini.
kumwamini mwanae.
Kwa hiyo kama hujamwamini Kristo na kumwamini hapa Kristo mpesa alishatoa ufafanuzi.
Basi.
Kumwamini ni kujua kwamba alikuja akazichukua dhambi, maana wewe huna dhambi.
Yeah. Yeah.
Uko free.
Huna dhambi.
Basi.
Yaani sheria haioperate kwako.
Yeah.
Uko ndio kumwamini, maana yake ndio mapenzi ya Baba.
Hayo ndio mapenzi ya Baba.
Yaani kuamini kwamba sina dhambi mimi, Mungu amenifungulia. Hayo ndio mapenzi yake, kwa sababu ndio ya kumwamini Kristo.
Kuna sehemu moja kwenye Biblia Mungu anasema kabisa hawa wanadamu mimi sitashindana nao.
Yeah.
Maana katika kipindi Mungu akachoka sasa, hawa wanadamu.
Baada nafikiri baada ya Nuhu, si ndio?
Hawa wanadamu hawa mimi kwa kweli.
Sitashindana maana kila wakati anawaza lililo baya.
Sitoshindana nao tena. Yeah. Na alijiapiza kabisa. Akasema sitoshindana nao tena.
Sasa kwa sababu mwanadamu hata shindana naye kila wakati yeye ni wa kuwaza baya, ndio maana akaleta ishu mbada kwamba ili nisigombane na mwanadamu niondoe sheria.
Yeah. Ili nisio na mgogoro na mwanadamu.
Nisiwe na mgogoro na mwanadamu, niondoe tu sheria.
Ili sasa waje kwa njia ya kuamini tu.
Nimtengeneze awe mwanangu halafu aishi.
Ndio kwa kuamini.
Kwa sababu hata Ibrahimu tunamuita baba ya imani. Alifanya vitu kwa kumwamini Mungu.
Ya.
Alimwamini tu.
Alimwamini.
Alifanya vitu kwa kumwamini.
Alimwamini Mungu.
Na ndio maana sisi mpaka leo tunajiita wana wa Ibrahimu.
Ya. Kwa imani.
Wana wa ahadi ya kwa imani.
Kwa imani.
Sisi sio wana wa Israeli, sisi ni wana wa Ibrahim.
Ya. Ya. Sisi kazi yetu ni moja tu.
Sisi wana wa Yakobo. Maana Israeli ni Yakobo.
Ya. Kwa hiyo imekaa hivyo.
Yeah. Kwa hiyo bwana tunakushukuru sana ndugu mtazamaji.
Imekaa hivyo. Ya.
Sana sana kweli.
Ulikuwa mwaminifu sana kusikiliza na tunaamini kuna kitu umekipata.
Ya.
Kikubwa, acha ujuaji, soma Biblia.
Ndio.
Muulize Mungu akwambie. Wenzako sisi tunavyokuambia tuna raha, tuna raha kweli. Tunavyokuambia tuna furaha, wala hatutanii, tuna furaha kweli. Kwa sababu ukimpata Kristo umepata kila kitu duniani mpaka mbinguni. Kwa lugha nyingine unakuwa ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Ukishakuwa mwana wa Mungu, vitu vyote wewe una mamlaka ya kuvitawala.
Na hiyo ni kwa kuamini.
Ni kwa kuamini.
Yaani sio mpaka yani wewe, yani kuamini.
Usio ukafikiri kwamba sisi tumeshika sheria kama unavyosema. Mimi kwanza sifuatilii masuala ya sheria na wala
Yeah.
Sasa unafuatiliaje apostle wakati wewe sio mtu wa sheria?
hayanihukumu. Sio sheria. Kwa hiyo usio ukasema wa jamaa wanajiita wana kwa sababu sheria wameshika.
Wewe sio mtu wa sheria.
Hapana. Kwanza sisi hatuitaki sheria na
Hapana, si sheria
Ya.
ilishaondolewa, haipo. Sisi tunaamini imegongomalewa.
yani sisi tunaishi tu, yani tunaishi tu.
Ya, ya, ya.
Maisha fulani tu ya amazing.
Ya, kwa hiyo mimi nipende kumshukuru mtazamaji kwamba tunakushukuru sana kwa sababu umekuwa ni kama nyinyi mnaotoa maswali kama hivi tunajisikia vizuri kwa sababu wewe unataka kuelewa, unataka kuelewa namna Yesu Kristo alivyokaa.
Msia. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nakushukuru sana wewe uliyenitumia message kwenye Instagram. Kwa majibu ni hayo, nafikiri umeyapata na Mungu akubariki sana.
Yeah. Yes.
Ya, pia niseme kwamba usisahau kusubscribe channel yetu hii. Imekuwa ni channel kabisa ambayo imekuja kwa kasi. Maana hivi ninavyokuwa naeleza mambo konki kabisa haya. Ya, watu na watu wanabarikiwa huko. Kwa hiyo tunashukuru sana. Msisahau kucomment, namba zetu zitakuwepo hapo. Kama kuna maswali pia mtakuwa mnatutumia. Ya, tutayafanyia kazi. Kwa hiyo Kristo ametuweka kwa ajili ya kutatua hii shida ambayo iko katika jamii. Ya, ni hivyo.
Mungu ni mwaminifu sana na tunapenda kushukuru mzee wa studio Video yake imekuwa ni baraka sana.
Ya, imekaa vizuri mno. Ya, imekaa vizuri.
Na kwa kweli baada ya mwaka ujao tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi.
Yeah.
Sababu tunataka tuende mbele sana. Lengo letu ni moja tu.
Ya.
Tunataka watu waondoke kwenye kifungo, wawe huru. Ile anasema huru kweli kweli. Iwe ni huru kweli kweli, sio ya mashaka.
Iwe ni huru, sio ya mdomoni.
Sio kaishi kama uelewi, maana kuna watu wameokoka lakini hawaelewi kama mbinguni wanaenda au hawaendi. Maana kila siku ni toba.
Hawana majibu.
Maana kila siku lazima watubu. Sasa itaweza ikafika wakati afu toba haijafika bado, afu ukaondoka ikawa hamna kitu.
Ya.
Lakini nataka watu wawe huru, uwe humble tu, uwe vizuri tu.
Ya.
Mungu ni mwaminifu, lakini napenda kusema tukushukuru wewe unayeangalia, na tunakupa baraka kabisa. Yaani wewe ni mwana kabisa.
Ya, wewe ni baraka kabisa.
Ubarikiwe.
Yaani ni baraka mno yani wewe.
Ya.
Na kwa maneno yangu, sio maneno ya Yesu wala sio maneno ya Mungu.
Ya.
Kwa maneno yangu mimi nakupa baraka kabisa.
Ya. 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 Ya.
Uwe mzima kama ulikuwa unaumwa, yani uwe mzima kabisa.
Ya.
Na uamini hilo kwamba umebarikiwa.
Ya.
Umebarikiwa kabisa. Najua tunaongea na watu wengine wana shida, wana tabu.
Sawa.
Sisi hatuna mafuta, hatuna chumvi, hatuna maji, lakini tuna maji ya uzima.
Ni neno.
Sema amen.
Ya. Ya.
Ambaye ni Kristo, ambaye ndio mimi hapa. Mimi hapa unaniona. Mimi ndio Kristo mwenyewe. Nakwambia upone katika jina la Yesu.
Ya, umepokea uponyaji.
Upone katika jina la Yesu.
Na uponyaji uwe
Upone katika jina la Yesu.
Ya.
Najua mambo mengi sana ambayo yanakukwaza.
Ya.
Pesa zimeingia zinaleta shida. Yaani hapa ukitoka kuangalia hapa unaenda kujipatia muujiza katika jina la Yesu.
Ya. Ya.
Kwa sababu gani?